Msikilizaji wangu mpendwa, leo tunaenda kujifunza mambo matatu ambayo watu wengi huwa wanajiuliza. Na kwanza ningependa kukufahamisha tuko na kitabu kipya kinayojulikana kama Mwanzo wa Imani. Jichukulie nakala ya kitabu hiki ili uweze kubarikiwa zaidi. Na ukinunua hiki kitabu hatuuzi, lakini unarudisha zile pesa za kuchapa hiki kitabu. Unakichukua na pesa kidogo sana, shilingi zako 100, ili uweze kusupport kazi ya Yawe. Na leo ninataka tujifunze mambo matatu. Number 1, jinsi ya kutenda kazi ya Yawe. Kuna watu wengi huwa wanauliza, kwa nini mimi sibarikiwi? Kwa nini mimi nimehisi kuomba na sipati hiki? Kwa nini mimi nimeambia Yawe ninataka hii na hii na siioni? Nataka nikuambie leo hii jambo moja, ili uweze kupata kama wewe unakaa kama vile mapenzi ya Yawe ilivyo, ama unakaa kulingana na mapenzi yake aliyekuumba, ili naye aweze kukubariki. Maana watu wengi hupenda kubarikiwa, na watu wengi wanapenda kuendesha magari makubwa makubwa, watu wengi wanapenda mali mingi, lakini ni lazima nawe ukae kama neno. Kukaa kama neno, kitu ya kwanza ni nini? Wewe ni mtakatifu. First, unaokoka, umebatizwa, umekamilika. Kwa hivyo utabarikiwa ukiwa uko na zile njia tatu. Kwanza nataka tuone John 3 ili tuone yule mtu mmoja alikuwa anataka kukamilika, na yeye yule mtu alikuwa mwalimu, lakini aliona hajakamilika mpaka akamwendea Yeshua usiku akamuuliza, naweza fanya aje ili niweze kupata ufalme wa mbinguni? Yeshua alimwambia aje? Ni John 3, Yohana Mtakatifu, na tutaanzia hapo mwanzo ili tuone ukitaka kwanza kupata ufalme wa mbinguni utafanya nini. Hatua hiyo ingine tutaona pia ukitaka kupata ufalme wa hapa duniani unafaa uwe na nini. Hebu tusomee Yohana 3 mstari wa kwanza.
Basi palikuwa na mtu mmoja
Basi palikuwa na mtu mmoja
wa Mafarisayo,
wa Mafarisayo. Nimekuambia hapo awali yule mtu alikuwa mwalimu.
jina lake Nikodemo,
Jina lake Nikodemo,
mkuu wa Wayahudi.
mkuu wa Wayahudi.
Huyo alimjia usiku,
Huyo alimjia Yeshua usiku.
akamwambia, Rabi,
Labii.
twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Yawe,
Yule mwalimu Nikodemo akaja akamwambia Yeshua, Rabi, tunajua wewe yu mwalimu umetoka mbinguni kwa Yawe.
kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Yawe yu pamoja naye.
Haya, alimwambia Yeshua, hakuna mtu azitendaye ishara kama hizi Yawe asipokuwa pamoja naye. Naye msikilizaji wangu, nakuambia hata wewe hauwezi ukafanya maajabu, ishara na utajiri na nini Yawe asipokuwa pamoja nawe. Ndiyo maana nimekuambia kuna mambo matatu leo nimekuja kukufunza, maana hakuna hata mmoja anaweza kufanya kitu Yawe asiye pamoja naye. Hebu endelea kidogo.
Yeshua akajibu
Yeshua akamjibu yule mwalimu,
akamwambia, Amin, amin,
Amini, amini.
nakuambia, Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Yawe.
Number 1, ati amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi akaona ufalme wa Yawe.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nikodemo alishangaa wakati aliambiwa azaliwe mara ya pili. Lakini Yeshua alimwambiaje?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Nikodemo anauliza.
Yeshua akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Yawe.
Hebu simamia hapo msomaji. Yeshua akamwambia, mimi simaanishi kuzaliwa kwa mwili, lakini ninasema mtu asipozaliwa na maji na Roho hawezi akauona ufalme wa Yawe. Hebu endelea kidogo.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho.
Unafaa uwe mtu wa namna gani?
Unafaa uwe mtu wa namna gani? Tumesikia aje? Hebu rudia hapo.
Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Yawe.
Hebu sikiza, Wafilipi 2 yanasema, muyatende mambo yote pasipo manung'uniko, muyatende mambo yote pasipo hasira, pasipo kila kitu. Wewe ikiwa umetakata na unajiita mtakatifu, wewe ambaye unategemea baraka kutoka kwa Yawe, lazima uyatende mambo yote pasipo nini?
Manung'uniko,
Manung'uniko wala wala.
mashindano, mpate kuwa wana wa Yawe.
Yes, usipokuwa na hasira, usipokuwa na manung'uniko, maana manung'uniko huletwa na hasira. Unaona, hapana, mimi ninafanya hii na yule afanyi hii, kwani ni mimi peke yangu? Ikiwa ni kanisani, we umeenda, mmeambiwa tunataka hiki, pengine mmeitiswa kitu kama kiti, pengine mmeambiwa leo tunataka tujitolee ili tuwe na kitu hiki. Wewe unaanza kusema, mimi juzi nilitoa hii, mimi nilifanya hii, huyu hafanyagi hii, huyu mwenye amepewa kiti ya mbele hafanyagi hii, kwani ni mimi tu nitafanya peke yangu? Ukinung'unika wewe sio mwana wa Yawe. Ukifanya pia kama unashindana ati fulani alifanya hii, wacha nifanye hii ili nionekane mimi ndio nimefanya zaidi, pia hautaitwa mwana wa Yawe. Na nafasi ya kuingia katika ule mji mtakatifu pia umeiondokea. Kwa nini? Maana umefanya kwa mashindano, pia umeanza manung'uniko. Wapenzi, tusiwe watu wa manung'uniko, wala tusiwe watu wa kushindana ikiwa tunataka tubarikiwe. Lakini hii kazi tuyatende hivi vile maandiko matakatifu yanavyotuelezea. Nataka usome nami katika kitabu cha Petro wa kwanza. Msikilizaji wangu, ikiwa unataka kubarikiwa, ikiwa unataka kuona mkono wa Yawe ukiwa juu yako, hebu usome nami katika kitabu cha Petro wa kwanza 4. Petro wa kwanza 4 mstari wa 8, twende hapo wa 9, tusikie maandiko yanatuambiaje ili tuweze kufanya hii kazi tukiwa na roho moja, pasipo manung'uniko wala hasira, na ili tuweze kubarikiwa. Tumesikia ili tuitwe wana wa Yawe tuondoe ubishi na mashindano. Hebu Petro naye tusikie anatuambia namna gani.
Petro wa kwanza 4 mstari wa 8 inasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana.
Zaidi ya yote iweni na juhudi ya nini?
Nyingi katika kupendana.
Ati zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi zaidi ya yote kupendana. Mpendwa wangu, wewe unampenda mwenzako ama ni manung'uniko tu? Huyu atendi hii, huyu hafanyi hivi, tukiitishwa pesa kanisani huyu atoi, na pengine hana. Ikiwa unampenda, hauwezi kusema vile unasema ubaya juu yake. Ikiwa unampenda, mkiitishwa kitu na hana, unaweza ukamtolea na ukasahau. Ikiwa unampenda, sio kumsaidia na kwenda kumwanika nje. Ikiwa unapenda mwenzako, haufai kwenda ukimsengenya. Maana watu wengi hujidai wanapendana, lakini leo hii nikija nikuririe, mimi sina hiki, wakati huo utanipea, kisha ukitoka nje unaenda ukinianika, unaona huyu isipokuwa ni mimi hangefanya hivi, isipokuwa ni mimi Nilimsaidia jana, isipokuwa ni mimi. Jana alikuja akanililia, nikamsaidia, lakini nilimsaidia tu, maana maandiko imesema tumsaidie, nikamsaidia tu. Haukunisaidia. Kama ungenisaidia haungeenda kunitangaza. Kwa hivyo ulinisaidia ili uonekane. Na Wafilipi imetuambia tusifanye mambo kwa kushindana. Kwa hivyo wakati umesaidia mwenzako, wakati umemsaidia kwa ajili ya ule upendo, wacha kwenda kumwanika. Hebu tuwe na ule upendo wa kweli. Upendo wa kweli ni wa aina gani? Hebu endelea kidogo msomaji.
Kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi.
Upendano hustiri wingi wa dhambi.
Mkaribishane ninyi kwa ninyi.
Hey, mukaribishane ninyi kwa ninyi, lakini sio unikaribishe kisha uende ukanitangaze. Hapo ndio nasema sana, usinikaribishe kisha uende ukanitangaze.
Ni hapo tu.
Wewe ndugu na dada, nataka kuambia ikiwa umezaliwa mara ya pili, Ujue maandiko yamekuhakikishia eti umepandwa kwa mbegu isiyoharibika. Kwa nini basi unajiuliza maswali mengi? Kwa nini mimi nikitaka kumzungumzia Yawe hazungumzi nami? Basi pengine huenda ukawa wewe hauna ule upendo, kwa maana hauwezi ukampenda Yawe na haumuoni. Usipopenda yule mtu ambaye unamuona. Kama mimi haunipendi na unaniona, unawezaje kumpenda Yawe usiyomuona? Kwanza unastahili kunipenda mimi ili ukaweza kumpenda Baba wetu wa mbinguni. Haleluya! Yawe na hatubariki sisi ambao tuko na ule upendo wa kweli, upendo usio na unafiki. Kumaanisha ukiwa unanipenda mimi na upendo usio wa unafiki, pia Baba wa mbinguni unampenda. Lakini ikiwa